Mmoja anaonekana bingwa wa kucheza na mtandao sana, na kama target za polisi zinasema huyo muuaji ni bingwa kucheza na website. Sasa leo kuna jamaa alikuwa na chat na website, anazungumza na binti mmoja, wanachati tu. Kuna viatu binti ameviona huko, sijui ni Facebook, wanachati. Vipi viatu vizuri, shingapi? Unajua chatting eh? Hamna kuongea, anaandika tu pale tata.
말씀하신 건 이게 다예요. 지난번에 봤던 자료들이고요.
Chali mwenyewe huyo hapo. Binti ampende hivyo viatu. Shingapi? Bei ni ghali sana. Kwa binti anasema anahitaji kwa bei rahisi kwa sababu ni mwanafunzi. Jamaa naye akamwambia nitakupunguzia bei. Wakakubaliana mahali pa kukutana na vitu vingine kama hivyo. Sasa binti mwenyewe ndo huyo anamuita Moyong, ambaye sasa jamaa Kimianja anamfanyika kama dada yake. Ni mdogo wake na marehemu rafiki yake.
봤던.
Tuache hilo sasa. Kimianja akiwa ofisini kwake kama kawaida, issue za kawaida hapa na pale. Ameshamaliza ile kesi, kwa na kesi nyingine isipokuwa anataka kujua muuaji ni nani. Muendelee tu kumfuatilia kwa utaratibu kwa kiwa anafanya shughuli zingine. Atakamatwa tu.
어? 아니 무슨 코스
Ili faili langu nataka hapa,
앉아서들.
sitaki faili langu apewa hichi kitengo hichi kilichoungana na sisi. Tamani kabisa. Oh, jamaa mbona una kiburi namna hii?
안녕히 가이소.
Basi jioni binti amewasiliana na huyu mtu amletee hicho kiatu. Kiatu chenyewe ni cha kiume, na maana alikuwa akimnunulia Anja ni kiatu, kwa sababu ile raba ilikuwa imechanika, inamtia aibu brother yake. Anakumbuka ambaye unashindwa hata kununua kiatu, akabana sina pesa ninunulie basi pea. Kwa binti akaona kiatu kizuri kwenye mtandao, kwa sababu ni brother yake yule, akawa amewasiliana na mtu ukutani. Maskini ya Mungu, bila kujua hawa ndo wale watekaji nyara. Ni hivi hivi wanafanyaga, unategeshewa kitu unaenda kununua.
가지고
Amekaa kwa muda, brother amekuja, nikakichalia tu kaheni sema vipi sister? Maana nimepaki gari pabaya, ingia kwenye gari tukafanye biashara mbele, kwa sababu hapa anaweza kukamatwa, ili pia ukague kiatu vizuri. Kamba sawa, basi binti akaingia kwenye gari.
남자친구
Vipi kiatu cha boyfriend wako? Anasema hapana, hichi ni kiatu cha kakangu, nataka ninunulie kakangu mkubwa. Haya. Sasa binti anashangaa ghafla milango imefungwa. Alipoingia tu kwenye gari, jamaa kalock milango, alafu ni majira ya usiku, ajua ndio yale yale. Taarifa si anazo. Sasa binti akawa mjanja kidogo.
태워주세요.
Naomba nisimamishe hapo mbele kidogo. Akachukua simu, akapiga sasa, kwa sababu shajua huyu mtu si mtu mzuri, kashalock naye akavunga kama vile ajui.
테니까.
Sasa anamtafuta brother yake, lakini kaka wakati huo alikuwa yuko busy, kuna simu anaongea naye. Na anaenda anatoka kituo cha polisi wakati anaelekea nyumbani. Majira ya jioni jioni hiyo. Nitakupigia baadaye, okay nini bro, naingia kwenye gari. Na binti alitaka ampe taarifa kaka yake. Sasa anachana nakuta miss call mbili tatu, nakuta voice. Ikabidi ampigie. Sasa binti kupokea simu, ule msela akajua he, binti anapigiwa simu hapa sasa ataniharibia. Akavaa gloves rafiki yangu. Engoma hii. Sai. Hapo sasa jamaa ndo anakosea. Na ni huyo Chalindo kila huyo kumbe.
아까 전화.
Nayong vipi? Samahani bana, sikuweza kupokea simu yako, nilikuwa busy. Kasikia kelele tu moja. Ka!
여보세요.
Halo? Halo?
아.
Ashangaa naoni aongei wala nini. Huyo ndo next. Sasa huyu kama ule wa kwanza alikufa siku 5, wa kwanza siku 6, wa pili siku 5, wa tatu siku 4. Haya, wa nne sasa ni siku 3 alikusha kufa. Sasa ina maana Nayong atakufa baada ya siku 2 baada ya kutekwa. Cheki shughuli hiyo.
영신
Ha, jamaa akapata kichaa.
나이, 외모 모두 그전 피해자들과 흡사합니다.
Taarifa zimeshafika kituo cha polisi mapema sana.
동일범으로 보입니다.
Tayari sasa mtu mwingine amekwisha tekwa nyara.
캡틴, 30초만요.
Kapewa, jamani, nipeni sekunde 30 nitawapa taarifa ili tukio limetokea hapo kulingana na CCTV camera. Huyu ni Madam Rita, Miss Rita. Anawapa habari, ni bingwa mambo ya mtandao.
유력한 해줘.
Subiri kidogo.
오케이, 그거.
Sinipeni sekunde 30. Walimuona binti wakati anatoka huyo hapo, kwa hiyo kamera ilimuona, yani CCTV camera ilimulika binti wakati anatoka alipokuwa anakwenda sasa kufanya yani kwenda kuchukua hivyo viatu kwa huyo muuzaji ambaye ndio the killer.
Eneo lile lile lilotekwa marehemu wa kwanza ndilo eneo hilo hilo ambalo binti ametekwa tena. Kona hiyo hiyo jamaa huwa anapenda kusimama akiwa anajua kamera hazimshiki, yani CCTV kamera za barabarani, zile kamera za barabarani haziwezi kumnasa. Jamaa kafika hapo sasa anacheki itakuwaje. Binti amepotea.
오빠.
Akawa anasikiliza voicemail ambayo binti aliacha.
왜노, 계십니까?
Sasa hii voicemail inaonyesha binti wakati alipokuwa akimsubiri ule muuza viatu, alimsubiri we, alipoona yupo anachelewa, basi binti akawa ameenda kwenye kijibanda fulani jirani kwa ajili ya kupata kahawa, ndo akamtumia kakake ujumbe. Cause brother aliposikiza ujumbe akajua kumbe binti ile voicemail alirekodia maeneo haya haya kwa muuza kahawa. Kamkuta ile mama, ikabidi amuulize, huyu dada unamkumbuka?
자, 기억
Anasema ndio, muda si mrefu binti alikuja hapa.
보셨나요?
내 여기서 보니까네.
Akamhadisia jinsi ambaye alikuja hapa, inaonekana kama vile kuna mtu alikuwa akimsubiri, alikaa kwa muda mrefu sana pale. Baada ya muda, anasema baada ya muda binti aliingia kwenye gari.
얼굴은
Huyu mtu alimpa binti lift, unajua sura yake? Anasema ni kwa mbali sikuweza kuiona sura yake, lakini nakumbuka aliingia kwenye gari. Hajakaa sana, alipa picha yake hapo. Huyu ndo alimpa mdogo wako, alimpakiza mdogo wako kwenye gari.
저 어떤 차였죠?
그게
Sasa hapo anatakiwa kujua ni gari aina gani. Anasema gari lenyewe ni kama lile pale.
은색.
Lile pale si la rangi ya silver sasa.
왜 말씀하시는 거죠? 아십니까?
Unakumbuka plate number? Anasema hapana, sikufanikiwa kuangalia plate number. Okay. Sasa washajua aina ya gari na ule mama akawasaidia akawaelekeza ile gari lilipita njia gani. Hawajakaa sawa, wakaja askari wale wa barabarani. Yaani ukipaki wrong side na vitu vingine kama hivyo inazingatiwa. Juu bila shaka hawa watu wanahusika na masuala barabarani sana, huenda wakawa wanafahamu. Dakika 30 zilizopita gari lilipaki wrong side. Ina maana ukipaki wrong side kuna kamera. Chap, hujakaa dakika 2 traffic wamekuja pale pale. Wenzetu wameendelea kidogo. Kwa hiyo wakawabana wale traffic wawape msaada. Kwa sababu nao wanakuwa na kamera zao maalum, wakafuatilia sasa gari ambalo lilikuwa limefanya makosa lilipaki wrong side. Wakasoma na namba wakalijua. Tayari ngoma imeenda mzee. Wameshajua ni gari gani na namba ni ipi na imeelekea wapi. Sasa ni kufuatilia gari liko wapi kupitia mtandao. Wenzetu wameendelea kwa sababu wana vitu vingi, kamera ziko za kutosha barabarani. Ukiiba una bahati unashikwa faster. Binti ameletwa mahali pale pale alipoletwa marehemu aliyepita. Jamaa ametegesha pale na saa zake nini. Ikipita masaa 24 binti amekwenda. Yaani masaa 48 binti amekwenda.
여보세요?
아, 네, 저 41마.
Wameshajua gari ndio ile sasa, game la kumkamata chali mwenyewe huyo hapa.
네, 그런
Akapigiwa simu tu kiuni ase, njoo umepaki vibaya gari lako, naomba uje kaka.
나와보셔야 될 것 같은데.
Okay. Jamaa akacheka kwenye kamera, naona kuna mtu inaonekana kweli kama vile mpaki gari vibaya, lakini kumbe ni polisi. Wameshajua huyu ndo amemteka binti na yeye ndo alikuwa kwenye ile gari. Na ni kweli huyu ndo amemteka binti kama tunavyojua. Tuliona sura yake.
잠깐만.
Anaishi Kimachala, kama hamna noma, nakuja hapo sasa hivi, subiri. Akashuka.
저기요.
Kamuuliza dada vipi? Kumbe ni polisi hajajua. Samahani, umepaka gari yako vibaya, naomba usogeze na mimi nipake ya kwangu. Wakati anajifanya na inama tu mzee. Ha! Ana bahati. Chap! Don't move. Wakamkamata. Usisogee. Afu chalia anajiamini anacheka tu yani. Sasa binti yuko wapi? Yeye ndo anajua binti aliko. Wao wakaingia kwenye ile nyumba wakasearch kila mahali. Pengine binti atakuwa huko ndani sasa, wamsaidie bibie Nayong. Ni dada yake kabisa na mtaalamu, mdogo wake na rafiki yake. Kwa hiyo anamheshimu kama dada, anamuona kama mdogo wake.